Ya tarehe 9 tulikuwa na kauli mbiu inayosema hii tunavuka. Baada ya dakika 90 ya tarehe 9 majira saa 12 ama saa 1 kasoro, kauli ile ile hii tunavuka tuliiacha, tukaja na kauli hashtag ya kwamba tumevuka. Na sasa tunashukuru kwamba tumevuka, tumeenda nusu fainali. Kwa sababu tulijiandaa. Kama Mwarabu aliweza kutufunga kwake ndani ya dakika 90 na sisi tumekuja kumfunga ndani ya dakika 90. Tunasikitika tu kwamba Waarabu kwamba kwa nini hatukumaliza mchezo ndani ya dakika 90.
Mnasikitika tena.
Tunasikitika kwamba mechi yetu tulitakiwa tumalize ndani ya dakika 90, lakini Waarabu wametukatizia kiu yetu kwa sababu tumecheza mpira takriban dakika 70, kwa maana ya kupoteza muda kama mnavyojua Waarabu. Lakini wakijiamini ya kwamba wanakwenda kucheza na Simba, wanakwenda kuitoa kwenye penalty. Tumekwenda tukiwa na watu ambao ni machuadi, golini tunaye Pinpin, tunakwenda kwenye penalty, golini anakwenda kufuta Pinpin penalty mbili, tunaingia hatua ya nusu finali. Shomari anakwenda kumalizia penalty yake ya mwisho, Baba Esther 100% Jesus na
Daniel
ujumbe wake aliokuja nao. Tumevuka, kwa tunashukuru. Siku moja baada ya mechi Kafu anatoa, tunaona Simba amechupa mpaka nafasi ya 2 zaidi, kutoka nafasi ya 6 kuja nafasi ya 4. Kwa hiyo uone ni jinsi gani tunamwacha RS Berkane na pointi zake 42, tunamwacha Zamalek na pointi zake 42, tunaongeza pointi 4 kutoka 39 na hatimaye kuwa na pointi 43, tunashika nafasi ya 4. Hiyo ndio Simba ya Tanzania, hiyo ndio Simba ya East Africa, Simba ya Mama Samia Hassan Suluhu.
Isaac, ulikuwa kwenye hali gani? Maana penati ya mwisho Ahmed Ally akiwa analia na simanzi zilikuwa zimemtoka baada ya kupiga Shomari Kapombe akashinda akawa na furaha. Wewe ulikuwa katika hali gani kwanza?
Mimi niseme kweli, wakati penalty zinapigwa nilikuwa siziangalii moja kwa moja. Yaani nilishindwa kuvumilia na kuziangalia zile penalty. Nilichokuwa nikikifanya nilikuwa ninaziba uso. Niko uwanjani nageuka kabisa. Lakini nikisikia uwanja mzima umetapika, najua hiyo tumefunga. Kwa hiyo nilikuwa nacheza na akili za wanasimba wenzangu kwamba nikisikia mlipuko basi najua hiyo tumefunga.
Kwa kiufupi ulikuwa una roho ndogo.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba maana penalty wanasema haina mwenyewe. Kama penalty haina mwenyewe, maana tumeshaona wachezaji wakubwa duniani wanaokwenda kukosa penalty. Lakini sisi tunashukuru wachezaji wetu walipambana kuona kwamba golikipa wao ameshaondoa penalty mbili. Sio kama wale wenzetu ambao walienda ugenini wanacheza kutoka hatua makundi kwenda robo finali. Kipa ameshaondoa mbili, wapigaji sasa watimize jukumu lao, wameshindwa. Lakini wachezaji wetu wakajipambanua na hatimaye wakasema golikipa wetu ameshatubeba na sisi tutimize jukumu letu. Baba Esther anakamilisha jukumu lake la kwenda kupiga penalty, tunavuka kwenda nusu finali.
Bwana, haikuwa rahisi kama kila mtu alivyokuwa anajua. Akatoka kutoka nafasi aliyokuwepo kufika mpaka nafasi ya 4 kwenye timu ambazo zinafanya zilizokuwa bora kwa mwaka 2025. Namba ya 1 ni Al Ahly, namba 2 anafuata ni Esperance de Tunisia, namba 3, lakini pia vile vile namba 4 anakuja mnyama Simba akienda kukaa pale. Pengine hii na kauli ambayo ameitoa Mohamed Dewji ya kwamba anaitaka kuifanya Simba kuwa bora barani Afrika. Hili na kile anachokisadiki na namba zilivyo zinavyokuza kadri siku zinavyozidi kwenda, ni dhahiri mnaiona Simba inaweza ikawa namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa tajiri wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mohamed Dewji.
Niseme tu sasa namba zinaongea. Tulikuwa tukibezwa sana, tulipewa jina la mwaka robo kwa maana ya kucheza robo finals takriban 6. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho Simba alikuwa akikitafuta. Simba anacheza robo finali takriban 6, lakini kuna kitu alikuwa akikitengeneza katika robo finali kwa maana ya kutengeneza zile points za CAF. Hatimaye zile points sasa leo ndio watu wanaziona kumbe zina umuhimu. Leo Simba anachumpa kwenda hatua ya nusu finali na hatimaye anaongeza nafasi ya kwenda kushika nafasi ya 4. Kwa hiyo anachokizungumza msemaji wa Simba, uongozi wa Simba, tajiri wako sahihi. Matamanio yetu, kiu yetu, kama ilivyokuwa tukiongozwa na msemaji wetu. Na niseme si msemaji bali ni afisa habari, maana kuna msemaji na afisa habari. Yule ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Anachokisema Ahmed Ally yuko sahihi.
Nafasi hii tumeihitaji kwa muda mrefu, na ndio maana Ahmed ukiangalia hata clip yake hakuamini kwamba kile alichokuwa kikifanyia kazi kwa muda mrefu kwamba kimekuwa. Na tunamwambia Ahmed bado akijawa matamanio yako kuona Simba anabeba kombe la Confederation Cup ukiwa kama afisa habari wa klabu ya Simba, na hili linawezekana, na hili tunakwenda kulitimiza. Niwaambie waandishi wa habari, tunakwenda kulitimiza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala Dr. Samia Hassan Suluhu, tunakwenda kumletea mama kombe la Confederation Cup. Kuna watu wameleta medali, sisi tunakwenda kuleta kombe la Confederation Cup. Hiyo ni ahadi ambayo tuliwaahidi wana Simba, tuliwaahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaona tunakwenda kulifanikisha kwa 99%. Moja ni kwamba tukalikamilisha uwanjani.
Bwana, mimi nataka mimi na wewe tujadili jambo moja. Amezungumza nahodha wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Masry walipokuwa pale nchini Misri Ismailia, na kuzungumza na kusema ya kwamba badala ya kufungwa goli 2-0, miongoni mwa wachezaji waliowafuata na nahodha akamwambia, sisi kama Al Masry tunashangaa nyinyi kwa mpira huu mnaocheza na kuwaona mpo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Shabalala akawajibu na kuambia kwamba ukiona tumeangukia huku ujue tumekosea mahali pa kufikia, lakini sisi si hadhi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi ni hadhi ya kucheza michuano ya Champions League, kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine Simba na status waliojiwekea, kuna baadhi ya timu wanashangaa kuziona Simba inacheza katika hatua hii ya michuano ya kombe la shirikisho. Pengine hizi timu za huku zinaonekana si size ya Simba.
Niseme tu kwamba timu ambazo tunazocheza nazo kwenye Confederation Cup zinaihofia Simba, na jinsi wanavyoitizama Simba ni tofauti na jinsi ambavyo Simba inatizama hapa nchini au hapa, jinsi ambavyo timu tunazocheza nazo katika kombe la shirikisho wanavyoitizama Simba ni tofauti na watu wanavyoichukulia Simba katika ligi kuu yetu ya hapa Tanzania.
Jinsi tuweke sawa kivipi hapo?
Kivipi? Kwa maana ya kwamba watu wanaiona Simba kwa macho mawili, lakini kuna watu wanaiona Simba kwa jicho la tatu zaidi. Kwa maana ya kwamba watu wanaiona Simba kwa jicho la tatu zaidi, hasa hawa tunaoshindana nao katika mashindano ya shirikisho, kwa maana ya bato, kwa maana ya maandalizi, kwa maana ya ushindani ndani ya dakika 90, jinsi wanavyopambana na Simba ama jinsi ambavyo maandalizi ya Simba yalivyo kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja, wanaiona Simba si timu ya kawaida, na ndio maana wanajiuliza na kushangaa kwa nini Simba anacheza michuano ya Confederation. Lakini sisi tunajua kwamba kuna sehemu ambayo tulikosea, na tulikosea msimu ulioisha. Tulikuwa na watu ambao walikuwa sio sahihi, ndio waliotufikisha hapa tulipo katika michuano hii.
Kwa maana hiyo nataka kusema wakina Chama hawakuwa watu sahihi ndani ya Simba.
Hiyo umesema wewe sasa. Hiyo habari ya Clatous Chota Chama umesema wewe. Lakini ndio maana na mimi
Sio mtu sahihi kwa msimu uliomalizika. Narejea kwenye kauli yako, sio watu sahihi kwa msimu uliomalizika. Enoch Inonga Baka na Clatous Chota Chama walikuwepo katika msimu ambao umemalizika. Je, watu hawa hawakuwa watu sahihi ndani ya Simba?
na ndio maana sisi tuliwafagia, kwa sababu nashukuru kwamba umegundua kwamba sio watu sahihi, na ndio maana sisi tuliwafagia. Sawa?
Kwa hiyo unaungana na hii kauli ya kusema hawakuwa watu sahihi ndani ya Simba.
Hawakuwa watu sahihi wa kutusaidia, walikuwa ni watu ambao wanatufelisha katika michuano ya kimataifa, na ndio maana tumekuja kuona, baada ya kuona kwamba si watu sahihi, tumekuja kuwaweka kando. Nikupe kumbukumbu moja tu. Kaangalie mechi ya Simba tunacheza na Yanga msimu ule ulioisha, jinsi yule mkongomani Inonga alichotufanyia ndani ya dakika 2 akaamua kujivunja, anajua alichokifanya, na sisi tulikuja kugundua kile alichokifanya. Baada ya hapo aliondoka nchi bila kucheza mechi nyingine yote. Mechi yake ya mwisho ilikuwa ni mechi dhidi ya Yanga aliyocheza, hakucheza mechi nyingine yote mpaka anaondoka. Kwa hiyo tulikuja kubaini kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefanya nini, wametufelisha. Tunapomwona anapochezea timu yake ya taifa, tunaona uwezo wake, lakini kuna mambo ambayo tulikuja kubaini hawa ndio watu waliotufelisha. Tunamwacha yeye, tunamwacha na huyu ambaye yuko upande wa pili, tukasema nyinyi tupisheni, kachukueni pensheni zenu huko. Leo naona tunachukua vijana wadogo kama Jean Charles Ahoua, angalia tunachukua mtu ambaye striker refu kuliko goli. Wewe unaona kina Teba, sio kazi wanakuja kufanya kina Brazaki, unaona Chemalon, unamuona mtu nani ule Chamu, kazi wanaoifanya Umeona Elie Mpanzu wanasema kibisa wana ama volcano inaolipuka. Sasa unaona kazi wanakuja kufanya, wanatuvusha kiu tuliyoitamani kwa muda mrefu ambao watu nyuma walifanya walishindwa. Kwa hiyo tunavuka, tunakwenda nusu finali kwa sababu tunaamini tuna vijana ambao wanahitaji jina, wanahitaji kutoboa, wanahitaji kufanya vizuri ili kutengeneza karia yao nzuri katika mpira. Watu tuliokuwa nao ndio waliotufikisha hapa. Kwa hiyo Simba unapoona alivyozungumza Shabalala kwa kufuatwa na kapteni ama mchezaji wa Al Masry, alikuwa yuko sahihi, na ndio maana naye akatoa majibu yake kwamba tuko huku tunajifunza, lakini hadhi yetu ni kucheza klabu bingwa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao tunarudi Champions League.